Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho.
Sehemu ya 34, Duka la Roho. Mtunzi akiwa ni Frank Masai, ukipenda mwite Mansai. Mr. Director Owen nikiwa ndo msimuliaji wa simulizi hii, lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji na pia wanaofanikisha simulizi hii kuweza kukufikia wewe. Katika sehemu ya 30 tuliishia wakati Lobo na Gana wakiwa wameenda nchini Burundi kwa ajili ya kwenda kuwachukua wale wanawake watano wa Iran, lakini pia kwenda kuchukua kitu kinaitwa Malaysia, ambayo si kingine bali ni vile vibanio vyenye kuweza kutema sumu na kuangamiza watu vibaya sana. Walifanikiwa kufika na wakawa ndo wanakabidhiwa ile briefcase, wakati wanawake wale watano wakiwepo pale pia. Ilikuwaje? Ni hapa tunapoendelea katika sehemu ya 34 ya simulizi yetu Duka la Roho. Tunaendelea hapa. Mlango walioingilia ukafungwa na kufunguka mlango mwingine ambao waliambia waende huko pamoja na wasichana hao waliowaomba kwa The Shadow. Huko wakutana na gari sita za kifahari zikiwasubiri. Lobo na Gana wakapanda gari moja na wale wanawake wa Kiirani wakapanda kila mmoja ya kwake, lakini wakiweka katikati gari walilopanda wakina Gana. Safari ya kwenda Tanzania ikachukua nafasi yake. Ni kama msafara wa matajiri wa mafuta wakikatisha jangwani kwa jinsi vumbi lilivyokuwa likitimka kutokana na gari zile za bei mbaya kwenda mwendo wa kasi kupindukia. Zilipita katika barabara ya vumbi ambayo haina watu wengi na baadaye gari zile zikaingia kwenye mpaka wa Uganda, ambapo ndipo walipopanga kuingilia kwa sababu ya kufupisha safari yao ya kuja Tanzania. Mpakani hakukaa sana kwa sababu wale wa mpakani walishapata taarifa za ujio ule. Wakawapa na msaada hadi kwenye mpaka wa kuingilia Tanzania uliopo Kagera. Huko pia hawakupata shida ya kuvuka mpakani, walichukuliwa tena hadi Bukoba ambapo walipata meli kubwa iliyowabeba na magari yao. Meli hiyo ikawasukuma hadi Mwanza kupitia ziwa Victoria, ziwa lililosifika kutoa samaki watamu wa sato. Ni Mwanza Ilobo, tuanzie kazi hapa au tuende tukaanzie Dar es Salaam? Gana alimuuliza John Lobo ambaye muda mwingi alikuwa akiutumia kutazama maajabu ya jiji lile tajiri kwa mawe. Hapa hapa ndo pa kuwapa taarifa wale wajinga. Lazima wajue kuwa duka la roho limerudi kuuza na kununua tu. Lobo alijibu huku uso wake kuonyesha chuki isiyo na kifani. Watakaa tu. Gana akampa tano Lobo na wote wakashuka toka katika gari lao na kuamuru wale wanawake washuke kwa sababu walikuwa wamefika katika hoteli moja kubwa na ya kisasa iliyopo jijini Mwanza. Tunavitendea kazi vyetu. Mrembo mmoja kati ya wale watano aliongea kwa shida lugha ya Kiingereza. Njoo navyo vyote huku ndani. Gana akawajibu na yeye akiwa na Lobo wakaenda mapokezi ya hoteli ile. Vyumba vitatu vinavyokaribiana na viwe vya juu. Gana aliongea na mhudumu wa mapokezi baada ya kuulizwa aina ya vyumba anavyovihitaji. Hizi hapa funguo kaka. Mhudumu akampa kadi maalum ambazo zinafungua milango waliokuwa wamepangiwa. Baada ya kukabidhiwa funguo, Gana na Lobo wakalipia vyumba vyote kwa siku tatu. Baada ya malipo, wanawake wale watano waliingia wakiwa na mabegi makubwa mawili kila mmoja. Mhudumu alishikwa na butwaa, lakini hakuuliza kwa sababu wateja wake tayari wameshalipa malipo muhimu. Gana na Lobo akawasaidia mabegi baadhi na kuelekea ilipo lift ya kuwapeleka juu ya hoteli ambako kulikuwa na vyumba vyao.
Wawili ufunguo huu na watatu ufunguo huu. Mkishajipanga njooni chumba hichi, kuna kazi ya kufanya kesho asubuhi. Gana alitoa maelezo huku akiwakabidhi wanawake wale funguo maalum za kufungulia milango yao. Wakaingia vyumbani na kujifungia huko kwa muda mrefu wakipanga kwa hili na lile. Tuache huko hotelini, tuje sehemu hii hapa. Kituo kikuu cha polisi Mwanza. Wanawake watano waliovalia suruali za jeans pamoja na fulana nyekundu na nyeusi zilizoandikwa duka la roho. Alafu kwa chini kuna mchoro wa mizani. Upande mmoja wa mzani kuna bunduki kubwa na upande mwingine kuna mkono umekamata moyo na kuutumbukiza kwenye sahani maalum ya mzani ule. Yaani bunduki inapimana uzito na moyo wa binadamu. Sijui kipi kitashinda mwenzake uzito. Wanawake wale hawakuziba nyuso zao, na watatu kati yao mikononi mwao walikamata bunduki hatari za kivita, huku wawili wakiwa wameshikilia kamera za kuchukulia still picture video na wakionyesha wapo makini na kazi yao. Tanzania! Mwanadada mmoja aliita kwa sauti ya kisilani baada ya kamera kuelekezwa kwake. You have 2 days to give us Frank Masai and his crew. Only 2 days you got. If nothing happened, Duka la Roho is coming to take what it is. Kuna siku mbili za kutupa Frank Masai na kundi lake. Siku mbili tu. Kama hamna kitakachotokea ni Duka la Roho litachukua kila kilicho chake. Maneno hayo yakaongozwa na risasi tatu zilizowapata askari polisi wawili na kuwamaliza pale pale. Tik tok. Dada mwingine akamaliza maongezi yale na mjadala ukafungwa hapo hapo. Wakatoka nje ambapo walichukua gari fulani walilokodi pale hotelini na kwa fujo wakaondoka kuelekea walipopanga kukutana na wakina Gana. Tuje upande huu tena. Sasa hawa askari wanafanya nini? Lilikuwa ni swali la Masai baada ya kuangalia tukio zima lililotokea Mwanza asubuhi ile. Nadhani ni ujumbe tu kwenda kwa wanausalama. Malocha akamjibu. Wakati huo watu wote kasoro Martina aliyekuwa amelala walikuwa sebuleni wakitazama taarifa hiyo iliyozagaa mtandaoni na katika vyombo vya habari. Siku mbili wametoa, ngoja tuone baada ya hizo siku mbili nini kitachotokea. Masai aliongea huku akinyanyuka toka kwenye kochi alilokuwa amekalia na kuelekea chumbani alipokuwa kalala Martina. Moba akakamata remote na kubadilisha station ya runinga ile kwa kuweka station ya muziki. Baada ya siku mbili, Dar es Salaam ilikuwa imepamba moto kwa mauaji ya polisi na wanausalama wa taifa ambao walikuwa wanajulikana mtaani na sehemu wanazoishi. Polisi wa barabarani walikutwa wamejifia na katika mavazi yao kuliandikwa duka la roho. Gari za jeshi zilizokuwa zinawarudisha watu hawa majumbani kwao zilitekwa na wanajeshi walipata shida na mateso hadi kufa. Ilikuwa ni mshike mshike ndani ya Tanzania. Ndani ya siku 4 kulikuwa hakuna askari yeyote anayeonekana ovyo jijini. Wananchi wenye hila na mioyo isiyopenda amani ndio ukawa muda wao wa kujidai. Sheria wakazivunja na kujichukulia majukumu hata ambayo hayawahusu. Hapo ndipo wananchi walielewa nini maana ya kuanzisha vyombo vya ulinzi na usalama. Machozi yaliwatoka wale wasio na nguvu, kwani walishindwa kwenda kudai haki zao sehemu husika. Ubakaji, wizi, uzinzi, unyanyasaji ukakuwa na kutanuka kwa kasi ya ajabu ndani ya siku chache tu. Ilikuwa inatisha Dar es Salaam. Tambua kazi ya vyombo vya usalama, hasa majeshi yetu ya polisi. Usidharau wakifanyacho, kwani wao ndio amani muhimu ya nchi hii. Hakuna askari, basi amani nayo huwa sifuri na huwa hivyo daima. Kama chozi la wanyonge hutegemea vyombo hivi muhimu.
Hata wanasheria hawawezi kufanya chochote bila jeshi la polisi. Tuheshimu vyombo hivi kama tunavyoheshimu kazi zetu za mikono au tunavyoheshimu chakula. Tuwape heshima yao, wana usalama wote. Dharau, kejeli, chuki, hila baina ya vyombo hivi havijengi nchi bali kuibomoa. Endelea na simulizi yetu. Naona majamaa wamechachamaa jijini, Malocha aliongea huku anamtazama Masai. Wamekuwa moto sana na wakifanyacho. Nadhani kitakuwa kina madhara makubwa katika mambo yetu, Masai aliongea kwa utaratibu. Tunaweza kufanya nini ili kukomboa amani ya nchi hii? Hakuna kingine zaidi ya kumpigia rais simu, Masai akajibu. Malocha akashusha pumzi ndefu kisha akawaita wenzake wote ili wajadilie swala lile. Martina, naomba nimpeleke kwa rafiki yangu huko, nadhani atakuwa salama. Lisa alitoa pendekezo na baada ya kukubaliana na mawazo yao ya kumpigia simu rais, Masai alikubaliana na Lisa kuhusu Martina kwa sababu ni ngumu sana kumuhusisha mtoto kwenye matatizo makubwa kama yale. Halo, Malocha aliita baada ya kusikia upande wa pili wa simu aliyoipiga ikiita. Malocha hapa, akajitambulisha. Afadhali nimekupata kijana, na kuomba urudi FISSA. Ni kweli nina makosa na nilikuwa siyajui, ndio maana nikakutoa bila kufikiria. Mambo yamekuwa magumu toka uondoke. Nimenusurika kuuawa mara mbili. Rais alikuwa mpole wakati anaongea hayo na hakutoa nafasi ya Malocha kuongea hadi alipomaliza. Yawezekana hujui kama pia ulitakiwa kuuawa siku rais wa Urusi alipokuja. Malocha akaongeza habari iliyomfanya rais ashikwe na kigugumizi. Mbona uongee mkuu? Malocha alimuuliza rais wake baada ya kutosikia sauti yake. Mambo makubwa haya. Au ndio ule mlipuko uliotokea siku ile? Rais akauliza. Hata Pito alikuja kuuteketeza umma, na hiyo tunakulaumu wewe kwa sababu yasemekana uliwalea. Tuache hayo Malocha, ninakuhitaji wewe na kundi lako. FISSA inateketea kwa sababu ya upofu wangu. Wale wema wote wameuawa na Lobo. Kifupi, FISSA imekuwa ya magaidi inayoongozwa na Ghana. Rais alionyesha wazi kuwa sasa maji yapo shingoni. Nipo na Masai hapa, Malocha aliongea kwa akimkabidhi simu Masai. Ndiyo mkuu, Masai akaita. Kwako sina cha kusema kwa sababu natafutwa sana. Cha msingi leo tukutane kisirisiri ili tupange mpango utakaotutoa katika hili sakata zito, Rais akashauri. Haya ndio tunataka kuyasikia, ni sisi na wewe tu, hatuhitaji mtu mwingine. Limepita. Rais akapitisha ombi ambalo wote walinufaika. Wakapanga pa kukutana na kila kitu cha muhimu. Itaendelea. Haya. Masai na kikosi chake ni watu ambao picha zao ziko kila mahali ndani ya nchi ya Tanzania, wakidaiwa kuwa ni magaidi hatari ambao wanaendelea kuitesa nchi ya Tanzania kwa mauaji. Na ndio maana hata Masai alipochukua ile simu kuongea na rais, rais akamwambia, wewe sina cha kusema, unatafutwa sana kwa mauaji. Taarifa ziko mtaani kuwa hata Pinto na Trina waliuawa na huyu Masai, lakini Masai huyu muuaji wa nchi ndo anayepanga kukutana na rais, lakini ni katika mpango mmoja tu wa kuweza kuikomboa nchi kutoka katika mikono ya duka la roho, yaani akina Gana na kikosi chake. Raha eh? Ni maongezi gani atakao kuwa kati ya magaidi hawa, inamaanisha Masai na kundi lake kama wanavyoonekana katika nchi? Itakuwaje maongezi yao atakapokuwa na rais? Kweli rais atakubali kwenda peke yake au ni njia ya kuwakamata? Sijui cha kufanya kutoka katika sehemu ya 35 ya simulizi hii kuweza kujua waliongea nini na walifanya nini baada ya hapo. Tukutane sehemu ya 35, duka